Lakini nikiwakumbusha Lavalava aliwahi kuguswa na Baba Levo, aliguswa pabaya. Baba Levo ndio alikuwa mtu wa kwanza kumtangaza Lavalava kwamba Lavalava haupo Wasafi, kwa heri, nenda salama. Meanwhile Nasibu alikuwepo, alikuwa online, lakini hakusema chochote. Kwa hiyo wakati mwingine unadiriki kusema wazi kwamba Nasibu kwa vitu anavyohitaji yeye huenda akawa anamtuma, kwa sababu tumeona anamkaribia kuhusiana na Mbosso, lakini hajamkaribia kuhusiana na Lavalava. Kwa hiyo sasa sijaelewa, labda Mbosso anampenda sana, na ukijaribu kuangalia familia nzima kina Mama Dangote, kina Esma wanampenda Mbosso kuzimia. Na si unajua kilichomtoa pale Mbosso ni nini? Kusigana na Zuchu. Walisigana kidogo, walipishana na Zuchu kidogo.
Kwa sababu ya Mbosso pia kuondoka ni kusigana na
Walipishana na Zuchu kidogo.
sisi tulikuwa hatujayapata hayo.
Ndio tunayamalizia kuyapata hapa sasa. Hapo tu.
Hajatoka tu kwamba muda umefika ni
Hapana, hapana. Jambo ambalo kidunia huwa yapo mambo aina hii. Yapo mambo aina hii. Lakini mwisho wa siku wewe maliza haya mambo. Ni rahisi tu. Ndio.
Tumezungumza sana huko bwana Maimartha, tumegusia hapo kuhusu EP ya Lava Lava, lakini tumeona pia alifanya yacht party ambayo ilizua mengi sana bwana, Zailisa, Mulky na nani, lakini tunaambiwa Lava Lava na Mulky ni couple mpya mjini. Wewe bwana ndo mama wa na msema kweli bwana, ni kweli Mulky ameachana na Isalito na ameingia kwenye mahusiano na Lava Lava?
Mulky na Isarito bado wanaendelea. Tena wana mahusiano heavyweight. Lakini kwa Lavalava na Mulky sina hakika sana, lakini mimi naamini wale waigizaji bwana, kuna mahala wametaka tuseme na ndio tunasema. Lavalava ana girlfriend wake, anayemfinance na mengineo, though kuna masponsor, lakini ana mtu ambaye ni heavyweight yupo nyuma yake. Yes, na masponsor of course. Kwa hiyo tumwache Mulky na Isarito. Lavalava tunamshukuru kwa kushiriki hili pambano.
Tunashiriki pambano.
Walioshuka kwenye boti basi kila mtu na kwake, ndio.
Tunaona venye bwana Zailisa pia tunaambiwa dada kachachuka hatari. Tunaambiwa.
Zailisa amechangamka.
Wanasema Zailisa anajimwaga tu sasa.
Zailisa kwanza Zailisa show inaanza kashaenda kutoa msaada kwa watoto yatima. Wewe uogopi?
Ndio maana kashusha vyakula kwenye
Wewe uogopi? Maana yake amejipanga, yuko tayari kuanza kazi. Habari nilizo nazo kwa sasa, Zailisa amepata tajiri. Na unaambiwa kuna kisiwa huko Zanzibar. Huenda akaanza kukimiliki, kwani anatarajiwa kununuliwa na huyo tajiri.
Kisiwa kabisa.
Kisiwa Zanzibar.
Ashavuka huko sasa.
Ashavuka. Kimwangalia mdogo wangu mrembo, so shida zake.
Si shida zaidi.
Lakini sasa inasemekana pia huyo tajiri ana mkewe, na ipo siku tutasikia habari yoyote inayomhusu Zailisa na mke wa tajiri.
Na mke wa tajiri.
Jamani, kumekucha.
Bwana Saidi naye kapotelea wapi?
Wewe tutaongea pembeni ya kamera. Saidi yale maji marefu kaka.
Watu mpaka ulimi wakatoboa.
Mwacheni Zailisa.
Saidi hajachukua miezi miwili.
Saidi ameshaaga mapambano. Yaani sasa hivi yuko tajiri mwingine anamnunulia Zailisa kisiwa. Na narudi pale, tatizo ni moja, ni mume wa mtu. Lolote tunaweza tukalisikia wakati wowote, habari yoyote ile tunaweza tukaisikia. Manake huyo mke wa mtu kashavunja vidole, anasema ipo siku yake Zailisa.
Mambo ni mengi.
Muda mchache. Ndio.
Tunagopa kabisa.
Niko poa. Yako yanayoendelea ni hatari.
Moto umewaka.
Hatari, moto umewaka.
Wewe mitandao ya kijamii da Maimartha, najua utakuwa umeyaona kuanzia A mpaka Z. Tuanzie yalipoanzia.
Baba Levo kusema aliyokuwa anayasema kwa Mbosso ambayo yamesababisha hasira na kila mtu kupaniki, kwa maana ya kwamba Diamond ambaye amekuwa amehusishwa kwenye hilo sakata, lakini pia Mbosso ambaye pia ni mhusika kwenye hilo sakata. Kwako tuanze kwa Baba Levo ambaye ndo mwanzilishi wa haya yote yanayoendelea. Umeona mapicha picha yote, umeona maneno ya watu wote, la kwako hususan kwa Baba Levo ni lipi kwa kile ambacho kinaendelea?
Hapa kwa haraka haraka, Baba Levo ni mtu mzima. Narejea kauli aliyozungumza Diamond Platnumz. Baba Levo ni mtu mzima, ana familia, watoto na kadhalika. Baba Levo hawezi kujitungia tu yeye mwenyewe. Ni lazima kuna siku alikaa na Diamond Platnumz wakayazungumza, wakataja hadi hizi nyimbo ambazo leo Diamond Platnumz amezimention.
Zimeisha.
Na kwa namna hiyo Baba Levo kama chawa wa Diamond Platnumz akaliweka jambo kifuani. Na wakati huo tukumbuke kwamba Baba Levo naye pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kwa Mbosso ni mwanamuziki mwenzie. Anapoona Mbosso anatamba namna hii, akaona ya nini mimi, kwa nini nisizungumze wananchi wajue? Tulishawahi kukaa na Diamond Platnumz tukazungumzia kuhusiana na nyimbo zake, tukaona siri sinayo, wacha nizungumze.
Siri sinayo
Kwa hiyo mimi ninachokiona alivyoanza kuzungumza Baba Levo, alizungumza jambo la ukweli kabisa, na kudhihirisha hilo tumeona hata leo Diamond Platnumz na yeye amezungumza vitu ambavyo vinarandana na yale yalikuwa
kwenye kumsaidia Mbosso kwenye uandishi wa nyimbo mpaka kazi mention na kuweka asilimia ambazo amekuwa anachangia.
kabisa kabisa. Na nadhani kinachomkera Diamond Platnumz ni Baba Levo kuyatangaza. Yawezekana kabisa Diamond alikuwa hana mpango wa kuwatangaza, lakini kwa nini ametangaza? Tunaona kabisa Diamond ameamua kumtangazia ashakumsi matusi. Waswahili wanasema Diamond ameamua kumpaka kinyesi Mbosso. Na kwa namna hiyo tunaona wazi kwamba msanii anapotoka lebo ya Diamond Platnumz, anapotoka WCB, inaonyesha ni mara nyingi huwa wanachafuliwa. Hatusiti kusema hivyo kwa sababu kwa Nasibu jinsi alivyo angeweza kunyamaza. Wambea mara ngapi wamemgusa, mara ngapi amesemwa, mbona haongei lolote, mbona hajibu? Kwa nini ajibu swala hili? Ana mlengo maalum kabisa wa kumdondosha Mbosso. Though Diamond ni msanii mkubwa sana, huwezi ukamlinganisha na Mbosso, lakini pia kulikuwa na nafasi ya kukaa kimya. Tumemzoea Nasibu ana moyo wa kupasuka, moyo wa kuachilia vitu. Kwa nini azungumze kuhusiana na Mbosso? Anamdai shilingi milioni 300, alimtungia nyimbo fulani na fulani na fulani, asilimia fulani ya nyimbo.
Pesa. Lakini kwenye hilo hilo nyie ambalo mnahisi kwamba pengine Diamond anatumia na, kama ambavyo wengine walikuwa wanasema kwamba inawezekana Diamond anamtuma Baba Levo ili kumshusha Mbosso kutokana na speed ya Mbosso hususan kwenye project ambazo alikuwa ametoa ikiwemo Power, wimbo ambao umefanya poa sana. Diamond kwenye andiko lake ambalo ameandika muda mfupi uliopita pia amesema kwamba nimshushe Mbosso kwa kipi au amuonee Mbosso wivu kwa kipi, kwa sababu EP yake imejaa nyimbo za kibongo bongo ambazo yeye hana malengo nazo kwa sasa. Mpango wake ni kimataifa,
Lazima tuone lengo lake kumshusha. Kwa sababu gani? Narudia tena, mara ngapi Diamond Platnumz amesemwa? Mara ngapi wambea wamemgusa Diamond Platnumz? Lakini amekuwa mkimya. Kwa nini ile alizungumzie? Tena amelizungumzia kutuambia kwamba alimkopesha milioni 300 na senti zake juu.
ambazo baadaye akamwambia tunaenda nazo tu mdogo.
Imagine, alimtungia nyimbo nyingi kuliko yeye Mbosso ambazo aliwahi kumtungia Diamond. Kwa nini aseme yote haya? Kwa nini aseme kwamba yeye anaambiwa Mbosso ndio anamtungia nyimbo wakati yeye Nasibu ndio anamtungia Mbosso? Yaani haya maneno yote yametoka wapi?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.